Anga ni makala ya siku ya leo, hivyo tuambatane moja kwa moja kwenye simulizi yetu ya siku ya leo. Sisi kama wanajopo Weza TV tumeweza kufanya utafiti na kukuweza kukuandalia makala haya maalum. Leo ndani ya simulizi na historia nitakuwa na kusimulia kuhusiana na Mlima Manga.
Na mnamo tarehe 20 siku ya Ijumaa ambapo Waislamu wanazidi kusherehekea siku yao ya Eid Mubarak katika nchi mzima na dunia kwa jumla. Hivyo basi na sisi kama shule ya Kisii Impact Institute of Science and Technology tumeweza kuamua kuja kuzuru mlima wa Manga katika kaunti hii ya Nyamira, na pamoja nami tumeweza kuandamana na baadhi ya wanafunzi na walimu, hivyo kila mmoja atakuwa anatoa maoni yake. Naam, kama nilivyokuwa nimeweza kuwajuza, basi hivyo hapa nitakuwa nazungumza na mmoja wa walimu ambao tuliweza kuongozana nao kuja maeneo haya. Nataka utuambie majina, utuambie mmefanya michezo gani na imekuwaje.
Yes, before I introduce myself today, yeah, before I introduce myself, Salam, Salam alaikum, happy Eid Fitr. Yeah, I'm Dennis Omolo. At least today we have come this place for a hike. We just come all the way from Kisii town. Today at least we have enjoyed. We have played different games. The one that we are just jumping, selecting one. As you, they call it, another one they call it nyama nyama nyama. The second one, we also played tug of war. We are also playing football. We've also done even the athletics, whereby we have stretched ourselves. At least today we have enjoyed it. And next time we also do the same. Yeah.
Thank you. Sawa. Na hayo yalikuwa ni maoni ya mwalimu tuliweza kuongozana naye kuja maeneo haya, na hivyo basi kama unavyoweza kuangalia mkono wangu wa kulia na mkono wangu wa kushoto, hapa nina mwanadada ambaye ni mwanafunzi na nina jinsia ya kiume ambaye bado ni mwanafunzi. Hivyo nitaanza na jinsia ya kike aweze kutueleza majina na atuambie ni sehemu gani ambazo amezizuru kwenye mlima huu. Karibu. Majina.
I'm Gloria Kemunto.
Ni sehemu gani tumeweza kuzuru, labda unaweza kuelezea watazamaji wetu kwenye mlima huu wa Manga?
Hills peke yake.
Hills peke yake. Mjatembelea waterfall?
Bado.
Kuna mchezo wote ambao uliweza kukubamba labda kwanza muda umeingia hapa hadi sasa? Right.
Ile ya kurukaruka.
Kuruka ruka.
Yeah.
Alright, yalikuwa ni maoni ya mwanadada hivyo, ngoja ni mgeukie upande huu kwa mwanaume naye aweze kutuambia majina na atuambie ni nini ambacho kiliweza kumfurahisha kwenye maeneo haya, ni nini amekipenda, labda kama basi kutakuwepo na la kukosoa, basi ataweza kukosoa. Na ngoja tumpe nafasi.
Okay, kwa majina ni Mohamed Daniel, natoka Kisii. Tumekuja hii mlima, tumeona wanyama, tumecheza, tumekula, lakini hakukuwa na pilau, lakini tuko sawa.
Kuna maybe labda mchezo wote ambao umeweza kukubamba katika maeneo haya?
Yaani nimebambika sana kwanza kucheza mpira, hiyo ndo napenda sana. Na mimi ni fan wa Arsenal on table.
Na labda uweze kutuambia kwamba labda kuna maeneo fulani umeweza kuyazuru kwenye mlima huu, labda ni sehemu gani iliweza kukubamba wewe kama mwanafunzi?
Hii Manga inaitwa Manga. Huko chini kabisa, side ya chini ya mlima ndo ilinifurahisha kabisa.
Na mnashukuru kwa maoni.
Mlima wa Manga ni mlima ambao unapatikana katika kaunti ya Nyamira. Ukiingia aidha kwenye kaunti ya Kisii au kaunti ya Nyamira, hii ndio sehemu ya kwanza na ambayo utakayohitajiwa kuweza kuizuru. Je, ni nini na ambacho hadi wa leo hii kinafanya mlima huu wa Manga kuwa wa ajabu na kuweza kubaki kwenye midomo ya wengi na kuweka historia kubwa kati ya kaunti hizi mbili? Mlima wa Manga una sheheni katika maeneo mane, na katika maeneo haya mane mlima huu umeweza kusheheni vitu vinne vikuu, ikiwemo msalaba, maporomoko ya maji yali maarufu waterfalls, ikiwemo sehemu ambayo inaweza kuchomeka bila kuwashwa moto wote. Na tofauti na hapo, mlima huu umeweza kusheheni au una sehemu ya nne ambayo kuipita lazima utatoa sadaka kikamilifu ndani ya historia. Na hapo nitaweza kukomea kwa siku ya leo kwenye simulizi yetu ya Manga Hiking, yani Manga Hill. Hivyo tuweze kwenda sambamba katika sehemu ya pili nitakayokuandalia.
Miongoni mwa sehemu ambazo tuliweza kuzizuru kwenye mlima huu wa Manga, hivyo basi tutakuwa tunaelekea sehemu nyinginezo tofauti na zile ambazo zilikuwa zimetajwa awali. Hivyo basi nafikiri kwamba tutakapofika sehemu na maeneo husika nitakuwa na kujuza na kukuletea wito huu wa moja kwa moja. Japo kwa sasa mbaki na Mwenyezi Mungu. Na ndugu kwa ndugu zetu Waislamu, ngoja niwaambie kwamba japo hatukijui Kiislamu, lakini ni vizuri kutendwa yaliyo matakwa ya Mwenyezi Mungu. Sisi kama shule ya Kisii Impact Institute of Science and Technology tunasema Eid Mubarak kwa ndugu zetu Waislamu, iwabambe, japo maandalizi yalifanywa, nyaraka tulipata na siku ikawa ndo hivyo. Basi ngoja nichukue muda huu kwa wishia Eid Mubarak, lakini tutaweza Kutangamana, wale ambao waliweza kutuma rambirambi za sisi kufika na tutakuwepo. Ndo mwisho, asanteni.